Wa Global TV tuko hapa White Sand Hotel ambapo inafanyika birthday party ya mtoto wa Marioo na Paula Amara, na tumekutana na Queen Masanja, mwanamke wa nguvu, mwanamke wa mfano kwenye taifa la Tanzania, mpambanaji haswa. Queen, hongera kwa kuwepo hapa na hongera kwa kupendeza sana.
Asante sana, nashukuru.
Wakati nimeingia nikaona watoto ndio wameanza kuingia, wamekula suti fulani amazing, pensi au sio bana, wamependeza. Mambo?
Poa.
Wewe unaitwa nani?
Dokta.
Dokta kama dokta.
Ndio.
Dokta nani?
Dokta Mwaka.
Huyu ndio Dr. Mwaka mwenyewe ambaye tuko naye hapa. Lakini tuko na mama yake kwa maana ya Queen Masanja. Queen Masanja, kwanza mwaliko umealikika, jinsi ambavyo umependeza. Tuambie gharama ya mavazi yako kwanza. Ni vazi la pili hili kama sikosei.
Mmeanza bwana, kawaida tu. Kawaida. Kawaida.
Ukisema kawaida kwa mtu mwingine anasema ah, Queen, hii kweli kawaida?
Kawaida.
Mbona kama sio hali ya kawaida hii?
Sisi ni mabalozi wa makampuni mbalimbali, mafundi ya, kwa hiyo siwezi kusema ni shilingi ngapi, lakini nimetag pale kwenye peji yangu walionivalisha.
Umependeza sana. Na wakati unaingia hapa kwenye mwaliko huu wa mtoto wa Paula pamoja na Marioo, ni kitu gani ambacho kwanza umekifurahia kama Queen Masanja?
Asante sana. Upendo ambao wazazi wenyewe wameonyesha, kwa sababu wamealika watu wengi sana. Hicho mazingira mazuri, kama mnavyojua venue iko sehemu perfect.
Na niliona kipindi ambacho mjomba wake na Paula akiwa anazungumza akimtaka Marioo aoe haraka sana, ikiwezekana ataje hata siku ya kuoa. Wewe ulikuwa unaipokeaje?
Si tunaisubiri kwa hamu, yani hata wakisema kesho we are ready. Jua Kali, unajua Lamata Village ni familia ya Marioo na Paula.
Na unaionaje kapo yenyewe ya Marioo pamoja na Paula?
Oh, yani so lovely. Amazing couple.
Wakisema kwa sababu ulikuwa na experience kwenye ndoa na mambo kama hayo tunaweka pembeni, lakini kama Queen Masanja, kitu ambacho unaweza kuwashauri ili waweze kuingia kwenye ndoa, kimoja kikubwa cha kuzingatia wao ni kitu gani?
Upendo. Yeah, upendo, that's it.
Na ni neno gani ambao unaweza kumwacha nalo Marioo leo usiku hapa wakati tunaendelea kuenjoy?
Mimi naomba tu watuletee barua kwa ajili ya mtoto wetu.
Hatari sana. Lakini wewe na Kajala ni watu wa karibu sana, kwa maana urafiki, kazi na vitu kama hivyo vinawaunganisha. Labda unataka kama ni kumwambia nini bibi yake na Amara?
Nampenda. That's it.
Kama ulipata nafasi ya kuzungumza naye leo, labda alizungumza nini?
Naweza kumwambia kwanza hongera kwa kumkuza vizuri Paula, lakini pia nimwambie nampenda kwa sababu ni mwanafamilia wa Jua Kali wa Lamata, tuko naye siku zote, na tunashikana mikono kwenye mambo mbalimbali. Yeah.
Watu wengi wanamzungumza Queen Masanja kwenye engo tofauti za upambanaji. Wanakuwa wanapambana, balozi kila siku zinaongezeka na vitu kama hivyo. Ni kitu gani ambacho kinakuwa kama shabaha yako ambayo inakupa madili mengi sana na unakuwa mwanamke wa mfano kwenye taifa la Tanzania?
Mimi nadhani jitihada na kumtegemea Mungu. Yeah.
Unapoamka asubuhi, jambo lako la kwanza ni nini ambalo linakunyooshea kwenye siku nzima?
Kwanza kumshukuru Mungu kuniamsha salama. Hilo ndo kubwa ya.
Na nimeona jinsi ambavyo ulivyokuwa na upendo na watoto wako hapa, manake mtoto alikuwa kaenda tu kucheza pale, ulivyochanganyikiwa.
Ndo marafiki zangu, ndo wenzangu, familia yangu, yeah.
Tuache na neno moja la usiku wa leo.
Kikubwa tumtegemee Mungu kwenye kila kitu.
Hebu uliza swali moja.
Yeah, ni kitu gani special zaidi leo ambacho kimekufurahisha na pengine ni kama somo kwa party zingine ambavyo zinaweza zikafanyika?
Bana, ushirikiano kati ya familia ya Lamata Village pamoja na familia ya Marioo kwa ujumla, nikimaanisha yeye, Paula, Kajala na wengine wote walioko nyuma yao. Ukiangalia jinsi Lamata ambavyo wameipendezesha ile party, it's so perfect.
Kuna kitu kilijificha lakini sasa kinaanza kujionyesha, ni kile kipaji chako. Kuna siku tutategemea tutakuona nyuma ya mic ya radio au mic ya television.
Hapana, leo tuongelee birthday.
Na bana, huyo ni Queen Masanja, mwanamke wa mfano kwenye taifa la Tanzania anayefanya kazi nzuri muda wote, anapambana kujipambania familia yake na maisha yake. Mimi naitwa Gabi Mtanzania, nyuma ya kamera naitwa Rafael. Picha imenyoka hiyo.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya Pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna baa maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.